Tuelekee Turkana ambapo wakazi wa eneo la Katilu, kaunti ya Turkana sasa wamegeukia kilimo cha mboga na matunda katika eneo ambalo kwa muda mrefu limeshuhudia visa vya utovu wa usalama. Wakazi sasa wameanza kupalilia mashamba na kupanda, kama Cheboit Emmanuel anavyotueleza kutoka kaunti hiyo ya Turkana.
Ni eneo la Katilu, Turkana Kusini. Eneo hili lilikuwa uwanja wa vita awali kufuatia utovu wa usalama uliosababishwa na wizi wa mifugo. Miaka michache baada ya amani kupatikana, hali imebadilika.
Kazi ya shamba tulianza kuingia last year mwezi wa pili. Hata hivyo venye tuliingia kukiwa na msitu. Tukaanza kufyeka hadi mahali tumefika sasa. Venye mnaona hivi kwa hii shamba tuko watu 20.
Kupitia shirika la Africare, wakazi kando kando ya mto Turkwel wameelekeza maji kwa mashamba yao umbali wa kilomita 2 na kuanza kukuza mboga na matunda kwa lengo la kuzalisha kilimo na kuzuia utapiamlo.
Katika hii shamba tumepanda vitu aina tofauti, nafikiri vile mmeona. Kuna paipai, kuna saga, kuna terere, hizo ingawaje bado hazijatoka. Tumepanda mboga aina mingi, tumepanda pilipili hoho kama hii mnaona nimeshika.
Kikundi cha Green Angels hapa Katilu, ambao sasa wako na ekari 10 ya mboga na matunda, wanaendelea na shughuli shambani. Kulingana na mzee Emoni, kabla usalama uwekwe hapa haingekuwa rahisi kufika shambani. Kulingana na Kasim Lupao kutoka shirika la Africare, iwapo jamii hizi zitahamasishwa vyema kukumbatia mbinu bora za kilimo, visa vya utapiamlo vitapungua kabisa katika kaunti ya Turkana.
We are working towards reducing the challenge of persistent acute malnutrition. And for us, we are using a two-pronged approach. The first approach looks at nutrition-specific interventions, and the second one looks at nutrition-sensitive interventions.
Sasa wakulima hawa wa kundi la Green Angels wanatazamia kuvuna zaidi ya tani 30 ya matunda mwezi huu, na wanataka serikali iweze kuwatengenezea barabara nzuri kutoka shambani hadi sokoni, kwani wanahofia huenda wakashindwa kufikisha bidhaa zao sokoni wakati wa mvua.
Ukivuna kama kalakala mbili, hiyo ni gunia tuseme hizi za 50 mbili. Unakimbiza kama lodo kwa pikipiki, unaona gharama yake tena inakuwa juu.
Kutokana na baa la njaa inayokumba kaunti ya Turkana inayopelekea wakazi kusambaziwa vyakula vya msaada kila mwaka, wakazi wanaoishi kando kando ya mto Turkwel na Kerio wametakiwa kukumbatia kilimo ili kuweza kujitosheleza kichakula. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Katilu, eneo bunge la Turkana Kusini.